Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Mkachukua msumari na ile nyundo, mkanipigilia, mkagonga Eloi, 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 lama sabakthani? Eloi, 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 lama sabakthani? Niliwaombeni msamaha kwa baba yangu, kwamba hamkuelewa kosa mlilotenda. Niliwaombeni msamaha kwa baba yangu, kwamba hamkuelewa kosa mlilotenda. Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Enyi watu wangu, nimewatenda nini? Na nimewachosheni na habari gani? Mkachukua msumari na ile nyundo, mkanipigilia, mkagonga Eloi, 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 lama sabakthani? Eloi, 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 lama sabakthani? Eloi, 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 lama sabakthani?
Sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We have to sing the song of Hallelujah.
Sing, sing song, sing, sing song, sing, sing song.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
The Son of God is coming again. We have to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We have to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We have to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We have to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is
Majina yangu ni Mchungaji Mama Agneta. Ni wakati mzuri wa Bwana kutupea neno ambapo ni kitabu cha Isaia mlango wa 51, mada yake ni ukombozi kwa wana wa Israeli. Na kabla hajaamka mtumishi wa Mungu, wacha tuamini na tuombee neno. Baba, ni katika jina la Yesu na kushukuru, nasema asante. Ni wakati mzuri Yesu, umeandaa mtumishi wako Yesu akatupee utakatifu wako. Wacha mfalme amani ukampee, naye mtakatifu akatupee Jehova. Sikiapo Yesu uone mkono wako wa neema, manake ndiye Mungu mwenye baraka. Yote ya giza ukapate kuondoa. Tawala kwa maana ni Mungu, kwa jina safi la Yesu naomba na hata kuamini. Watazamaji wangu mnaposikiliza, wacha Mungu amani abariki mtumishi anaposimama kutupatia neno, na mbarikiwe sana.
Kwambie leo hii Yesu akishindwa kukubariki ni makosa. Amen. Kwa maana anaposema nyumba ya Mungu itaitwa mlango mzuri, ile Petro alikuwa anapiga ndani. Ni kitu gani kitakuzuia wewe kupona? Amen. Kwa maana utukufu wa Bwana uko kanisani. Nyinyi watu wangu wenye haki, Yesu ataenda kuwakomboa. Amen.
Angalieni tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Angalieni tundu la simu iliyochimbuliwa. Nataka nikwambie maisha yako hata kama imefungwa wapi, itachimbuliwa. Haleluya. Nataka nikwambie, ukisikia katika maandiko Dorcas alifunguliwa, alifanya makubwa mbele ya Bwana. Amen. Nataka nikwambie leo hii unapoyafanya makuu, Yesu atakutendea makubwa. Amen. Utazingirwa na ukuta wa moto. Haleluya. Yesu ataleta ukuta wa moto ndani yako. Na hiyo inapotokea, Yesu atapigana na adui wako. Yesu atapigana na adui wako leo hii. Nataka nikwambie ukuta utajengwa juu yako.
Mwangalieni Ibrahimu na baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Angalieni Sara, alikuwa mmoja, nilimuita nikambariki. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anapokuita atakubariki. Amen. Vita vinapojipanga kwako, watu wakuzingire na mapepo wakuzingire na roho, wakati atakuita atakubariki. Nataka nikwambie baraka yako itafunguliwa. Yesu yuko tayari. Vita vilivyopigana juu yako vitaisha.
Maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa.
Yaani amefariji mali pasipokuwa, yani ukiwa, yani kitu mbaya. Amen.
Amen.
Akaenda akafariji. Haleluya. Nataka nikwambie kile kitu unapoona una Bwana wakati atakufariji, atakuletea kile haki ya moyo wako, utaenda kufunguliwa. Yesu ataenda kuachilia maisha yako, yataenda kubadilishwa.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake.
Yaani furaha na kicheko itapatikana ndani yake. Amen. Nataka Yesu kutana kwa ndani ya maisha. Nataka nikwambie na mshukuru Mungu kwa wale watu waliokuja madhabahu, nishukuru Mungu. Haleluya. Kwa maana tutafundisha tena hiyo saa pita na wakati. Kila kanisa inafundishwa mara moja na inaisha. Amen. Heri wale, haleluya. Kwa maana kila kitu kinapita tu hivyo. Nikitoka maja nitakuwa nafunga topic nikimalizia kuni na kutuna. Amen. Kwa maana heri ninyi, kwa maana mtayaona makuu ya Mungu. Ile yaliyokuwa alikuwa mbele yako lazima atatoka. Yule aliyofunga watoto wako lazima atakuachilia. Yule aliyosema baraka zako zimenyakuliwa utarejeshewa. Mimi naelewa Yesu wa Nazareti, yeye si kigeugeu, yeye ni wa kweli.
Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba.
Yaani kushukuru na sauti ya kufanya nini? Nataka niwaambie Yesu huyu ni mtu tofauti kidogo. Amen. Ndio napoona mji wa Samaria ulikuwa na kazi ngumu. Toka kama kwa imefungwa. Lakini Bwana akaniahidi ati kuanzia ikiendelea mbele niwe tu nakuja kanisani. Sio za kutoka kwa jirani wanaelekea. Wale walikoleza kutoka kwa wale watu wa disco matatu. Sasa ikaleta shida. Kwa hiyo ikaenda. Baada ya kufikisha watu 23, kwa hakuna wenye wanakimbia wanaenda.
Amen.
Amen.
Sasa akaniahidi niambie mkutano niwe na mambo mazuri sana. Hata nikienda mahali sikuwa. Haleluya. Kwa maana Bwana anataka kila kitu kitendeke. Nataka maisha yake itolewe panapo nafasi yote kwa nafasi yake. Maisha yako, nguo iliyovalishwa ya mauti ilauliwe, uweke mahali mzani. Nguo iliyovaliwa itoke, haleluya. Uliovalishwa itatoka, haleluya. Mapepo uliovalishwa, Bwana atatoa hiyo nguo, anakuvalisha mpya.
Nisikilizeni mimi, enyi watu wangu, nisikilizeni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu.
Yenu watu wangu, tuliona mkiimba watu wangu ni watu wa Misri. Sikizeni watu wangu, si kila mtu. Hii ni watu wa Bwana. Amen. Mumsikize Yesu wa Nazareti, atatenda mambo makubwa. Amen. Uwe na tumaini kwa maisha yako, uwe na tumaini kwa kufunguliwa kwako, uwe na tumaini kwa kupokea baraka kutoka kanisani. Amen. Yesu atakutoa mahali waliokufunga huko, atakuweka mahali pazuri. Mimi naelewa Yesu anaenda kutenda mambo makubwa sana kwa watumishi wa Mungu na wahuduma wote na kanisa nzima.
Maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha, hukumu yangu iwe nuru ya mataifa.
Yaani sheria inatoka kwake, atastarehesha nini? Hukumu iwe nini?
Nuru ya mataifa.
Nataka nikwambie Yesu atakaa mbele yako. Maisha yako yataenda kucheka. Watu watafikiria wewe hauwezi, lakini utaweza. Haleluya. Nataka nikwambie mambo yamegeuzwa ni mapya. Yesu anaweza kuleta kupa sumu kukunywa, Yesu atatuma malaika atatoa hiyo sumu. Kama umemtegea kwako kwa vyakula, Yesu ataenda kwa kutoa hiyo sumu. Mambo imegeuzwa, mauti yako itaondolewa, uhai utainuka sasa. Yesu amechange mambo mbele yetu.
Haki yangu i karibu, wokovu wangu umekuwa wazi.
Yaani haki yangu i karibu, wokovu imekuwa nini? Ukiogopa ujue Yesu yuko wazi, utakaa maisha ya wazi. Amen. Nataka nikwambie ndugu wangu, wacha kukosa tumaini. Yesu yuko tayari kukubariki. Amen.
Amen.
Wacha kukosa tumaini, maisha yako iweke kwa Yesu. Yesu atakupenda. Biblia inasema watu wangu, wokovu uko tayari. Haleluya.
Haleluya. Na mikono yangu itawahukumu kabila za watu, visiwa vitaningoja, navyo vitatumaini mkono wangu.
Yaani mkono wa Bwana itahukumu nini kabla za watu. Mkono utanyoshwa huko. Unajua leo kataa wewe uweze kubarikiwa. Utashangaa. Utashangaa kupita kwako kienda. Haleluya. Unajua sema maisha yako haitakuwa sawa, Yesu ataweka maisha yako iwe sawa. Bora uwe na tumaini. Bora umhitaji Yesu. Kwa maana anasema watu wangu, tuna watu wa Bwana, tuna watu wa ufalme wa Mungu. Amen. Haleluya. Naona hapa hata tuna kazi. Kazi iko mji wa Busia. Nilipoingia Ijumaa, ilibidi unakula na umefanya. Jumamosi throughout mpaka saa 2 usiku unakula lakini umefanya. Pana kama hapa nakula tu siku yenye nataka, huko hakuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tukaanza kujifunza kufunga. Tukienda masafari utakula tumbo itakuma na wamejaa. Watu wako na shida ndugu yangu. Mtu akikwambia hata sababu sioni watu wako na shida. Sijaiona. Sisi Mungu naona sababu. Amen.
Amen.
Utapata mwingine ameanza sasa amefika mwisho, masikio yamebaki peke yake. Ilisimama sasa hivi akashuhudia akasema ukimwi sasa simamishwa. Ilisimamishwa. Haleluya. Ameanza mpaka masikio peke yake. Anaona kaburi imefika. Alipokuja akasema mimi choi nyamaze na upole uende utangaze Yesu. Haleluya. Haleluya. Choo ilisimamishwa. Akashuhudia akasema kweli nilikuwa tu maji tu sasa. Sasa nguvu zimeniishia. Namwambia leo ukimwi itakomeshwa. Amen. Nikamwambia kuanzia leo niite malaria na utapona. Haleluya. Alicheza kwa mkutano au kwa ule. Sikio ilikuwa haijarudi lakini mimi najua wiki ijayo itakuwa imerudi. Amen. Yesu akamrudishia afya. Nataka nikwambie leo hii afya uliyonyang'anywa Yesu atakurejeshea. Kama zile zilifanya wewe ukahangaika, mahangaiko yako itaisha.
Inueni Macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini.
Yaani inue macho tu, mwatazame chini, aliyotenda makuu ni Mungu peke yake. Amen. Mimi nilishukuru Mungu nikijua Yesu anatenda maajabu. Hata Paulo, unajua Paulo alikuwa anatoka toka nje. Paulo akiwa huko ni mfuasi wa watu wengi, hata kai na mimi wenye wanapeleka huko Paulo, mimi Paulo nataka niingie. Yaani Paulo hata mahusiano. Kanieleza vile naona naika na hizo nafasi hapa. Ngoja nifanye hivi, naweza anza tu sana. Choo imekuwa rafiki wangu basi sasa imekataa mpaka mimi nikamwambia choo kwa jina la Yesu inakoma na Yesu umfungue na vita kesho aingie mkutano. Na kesho yake aliingia mkutano. Kuna mama mmoja ametumia simu akiniambia nimekunywa sumu. Nimemwambia kwa jina la Yesu utakabisa sumu itatoka. Sumu imetoka. Amesema Yesu atamuokoa. Haleluya. Nataka nikwambie mambo yatabadilika, msifikirie vile tulikuwa. Mwache kubaki mahali mlipo. Yesu yuko mbele yenu. Haleluya. Kazi sasa kuja. Hizi nyimbo nitoa Samia kumwambia kwani nyimbo wimbo gani? Samia zikiimba ndio uko uponyaji wa watu kuomba kuomba. Huko ilikuwa makamba na wenye wanakimbia wanakimbia na kamatwa. Nyimbo sasa hivi ni utukufu. Nyinyi hamjui. Vile mnaimba na nyinyi watakatifu. Amen. Msikie mnapiga kelele kule, utukufu iko kati yetu. Sasa maana sina watu wa kuimba huko. Nilikuwa nataka muwe na basi. Tukienda nyinyi mtakuwa mnaimba. Sasa nani ataimba basi? Anajua si nyimbo. Paulo ndio watu. Tunapoona Yesu ni mtu tofauti. Ilianza kuhubiri katika katikati akasimamisha. Akasema nyimbo ziko wapi? Ndio nikaanza nyimbo. Sasa nyimbo zimepitishwa na Bwana ni roho inaimba. Nikakataa kabisa. Nilikuwa naendelea kufundisha, akanikataza. Nikaambia watu wa hivi, watu wakaanza kuniuliza, umefika kitabu katikati? Nikamwambia Bwana akisema lazima atimize. Tukitimiza ndio kazi imeisha. Amen. Ni kumejaa. Hii sijui ni mara mbili kwa Samia. Hii kanisa ni mara mbili kwa Samia. Ile saa jaa ni kanisa ni mgurumo tu. Unaweza okoka.
Inua macho yako mbinguni, tazama nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika, wakao ndani yake watakufa kadhalika, bali wokovu wangu utakuwa wa milele.
Yaani wokovu itakuwa milele. Mbingu itatoweka. Hapa duniani kutachakaa, wote watakuwa wameinuka juu. Nataka nikwambie, ninashangaa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapenda pesa. Watu wa Mungu wamependa pesa kabisa. Bwana asifiwe sana. Helikopta ikianguka tu mahali mmejaa. Lakini Yesu hakuna. Amen.
Amen.
Pale alikuwa na mlungu kulikeni na bulolo. Abantu waliko bulolo. Anasema tantano elfu, tantano elfu. Kuna watu abantu wale mia mbili, mia mbili. Hata ukienda na huyu pesa si. Amen. Hata kukaa kwa kanisa mtakaa. Nataka nikwambie mpende Yesu vile unapenda pesa, utaona utukufu wake. Amen. Utakula matunda ya nchi. Tulifundisha sana kama wengine wamebeba makuku. Kila mtu anasema kuku yangu itaenda kufungia madhabahu. Baada ya kufundisha wakauliza maswali, kila mtu alienda nyumbani kwa heri mbuzi. Tena nikamwambia sio ile imekonda imara. No. Waleta mbuzi zimenona. Amen. Pesa unaleta pesa kama sibari ile ilifunja madhabahu ilieleza Mungu na Mungu alitenda mambo makubwa kwa sibari. Amen. Utukufu iko hapo. Utukufu iko hapo. Na waamuzi wenu wa haraka ni utakatifu. Mweke tu na mbali watu wafikirie, oh, lakini msiogope kwa hiyo. Mkuwepo tu. Sijui ile ya safari kama sijui kama ya huko wametuma imejafika. Kama watatuma na moto, mtaogopa po. Daktari anaanguka mpaka abeba mguu juu, daktari mpaka miguu juu. Watu wakasema daktari pia mwenye amekaa hapo na kabisa amekuwa mpaka ni tunavunja madhabahu. Hiyo vitu vya ugonjwa inafanya nini? Sio yeye. Mtu akaita mwenzake, huyu ni daktari. Vitu alieleza peke yake ilikuwa imetosa. Kumbe mboma yenu yote vile mko hapo mna nyoka. Nimechunguza. Hakuna mtu kwa upaka hakuna nyoka. Mungu ana nyoka na mjui. Mungu anasema oh, nataka nyoka ya sanga ya nyakundi. Oh. Nyoka kuja. Njoo. Piga.
Na unafunguliwa, si vitu vya kubahatisha. Yesu anakufungua. Amen. Kwa maana vitu vya zamani vimefunga watu wote, watu wote wajui tunaenda wapi, lakini baraka zetu na watoto wetu watafunguliwa. Amen. Mtaona hansa ya kufunga madhabahu. Utafikiria ni msaada unaenda sasa hivi unapanda tabu hiyo kuchoka choka tu. Lakini ndio unaenda, kila kitu kitakwisha na utaona baraka zako zitafanya. Unaona mambo yako ni mapya, Roho atakuwa juu yako. Vijaribu vitapita, lakini lazima uchoke, utachoka kabisa. Watu walichoka. Daktari alipiga jana akasema, nimechoka. Nikamwambia mimi nasitoka akafanya kazi nyingi. Haleluya. Nataka niwaambie kanisa, mpende Kristo na Yesu awe ndani yako. Nataka nikwambie hakuna lisilowezekana, tutamshinda shetani. Amen.
Bali wokovu wangu utakuwa wa milele na haki yangu haitatanguka.
Yaani haki ya Bwana haiwezi tanguka. Ndio unapoona Yesu atakaa kati yetu, tutaona baraka zake, tutaona ushindi, tutaona malaika wakishuka, mbingu itafunguka, uponyaji na kila uwezo Mungu atafunguliwa. Amen.
Sikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao moyoni mwenu mna sheria yangu, msiogope matukano ya watu wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka.
Unasoma Biblia. Mkitukana msiogope.
Msiogope.
Haleluya. Watu wangu ni haki, maneno itakuwa kwako mengi, lakini usifanye.
Msiogope.
Angalia mbele. Kama Stefano, ukinisengenya na umenipea nimekula, mimi nashukuru. Usinisengenye mdomo mtupu, nisengenye na unipee nikule. Nimehapea na haki yangu kula. Na mimi kazi yangu nasema ubarikiwe. Mimi kazi yangu imefanya.
Maisha.
Hata ukinisengenya wewe nilipea haki yangu. Sengenya, lakini mimi nasema nini umefanya nini? Nataka baraka zako upate. Sasa hivi nataka tu kukupa mara mara hivi kitu ya zako itapita. Amen.
Amen.
Je, Mungu anapokaa mbele yako, ng'arisha utukufu wa Mungu na utaona ukuu wa Mungu ndani yako. Nataka nikwambie adui wako kwa jina la Yesu atakuacha. Adui wako mwenye anakusema sema maneno atakuacha. Jirani wako anataka apige wewe vita, vita vitatoka kwako, vitaenda kwake mwenyewe. Hawachane na wewe, kwa maana wewe mtu wa Mungu, wewe si kama ule.
Maana nondo itawala kama basi na funda itawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele na wokovu wangu hata vizazi vyote.
Kama utaogopa, wokovu itakuwa nini?
Amen.
Kama sufu utakaa kama nuru mbele ya Bwana. Nataka nikwambie Yesu Kristo, yeye ni mwana wa Mungu na yeye anaokoa na yeye anabariki, hata vita vyote vitaisha.
Amen.
Vita vya ukoo vitaisha, vita vya maadui yako vitaisha. Ile yote unasema mavazi niwaambie itararuliwa. Kama umefanyika kivuno kwa ngeni na kupa ganzi, watatoa na wanakufanyisha mpya, kivuno kiwa mzuri. Yesu ni mtu tofauti sasa.
Amka, amka, jivike nguvu, ee mkono wa Bwana, amka kama katika siku za kale, katika vizazi vile vya zamani.
Hey.
Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka?
Yes.
Si wewe uliyekausha bahari na maji ya vilindi vikuu?
Ule joka wa nani? Rahabu. Ndio ilikuwa mapepo ya manyoka iliyokatalia maboma ya watu. Bwana aliikatakata. Nataka nikwambie, ilikuwa kwa ukoo yenu itakatwakatwa. Haleluya. Ilikuwa kwa wale waliokufungia kwa hiyo nyoka itakatwakatwa. Kwa maana Rahabu ilikatwa, yako Bwana haiwezi. Nataka nikwambie Yesu anakutendea mambo tofauti na watu wengine.
Uliyefanya vilindi kuwa njia ili wapite watu waliokombolewa, na waliokombolewa na Bwana watarejea. Watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu yao.
Mwaka huu mwaka wa kukombozi. Waliopita wa mtumishi wa Mungu, waliokombolewa, nataka niwaambie imefika kiwango kwa kukombolewa kwa mwaka huu. Ukua Yesu wa Nazareti anakomboa watu. Amen. Nataka ukimfanyia Mungu kazi, wacha wasiwasi, usiogope kwa kunenwa, enda mbele. Huduma wako utaendelea mbele na Bwana atakutangulia na Israeli atakufuata. Maisha yako itakuwa maisha tofauti na watu wengine. Wala wanatarajia watakufa, utawasika wewe. Wala waliweka kaburi watasika wewe, wewe utasika hao mpaka kama bado.
Hiyo ndio ushuhuda iko sasa. Amen. Usifikirie vile anafikiria tu, oh, hiyo ni yake, lakini Bwana atabadilisha ile.
Waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu yao vichwa vyao.
Yes.
Watapata shangwe na furaha.
Yatapata shangwe na furaha wale waliokombolewa. Mungu ukikombolewa, shangwe na furaha iko juu yako. Yesu wa Nazareti anapoingia mbele yako. Najua watu wengi wanafikiria, wengine wanakulinganisha na watu wengine. Wewe ulinganishwe. Wewe ulinganishwe na mtu yeyote. Yesu yuko katikati yako, hata watu wakiongea kwako, wewe huwezi kulinganishwa na mtu mwingine. Amen.
Amen.
Kukudharau watakudharau, mambo yote watakuweka, lakini usiogope. Utaona maisha yako yanaendelea vizuri vizuri. Lakini ukifuata wenye wamekutisha hao, nataka nikwambie maisha yako yatakuwa fupi, kwa maana umeamini mtu mwingine. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie, mkikaa kanisani mjue ukombozi uko na Yesu yuko tayari kumfanyia kazi. Amen. Haleluya. Ndio naona wakati tulitoka hiyo mji tulienda mji ule, mkatupea kalenda kidogo, watu karibu watupige, mkiona ni kidogo mlikuja hiyo ni upuzi. Bwana karibu waue kwako. Ingine umeweka wapi? Piga simu watume kwa gari. Paulo, mimi utatumaje hii vitu hivi? Hakuna vime hii. Kuna broka mwingine hapo huko, lakini sio broka, ni mtumishi wa Mungu. Amesema anaandika sana. Hajaona kalenda. Sisipokuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu amegeuza mambo. Wale wa jamaa walichukua makelele kama mateke. Taa imeenda hapa imerudi, pesa imerudi. Kama tumewachana na wewe. Wenye wanataka kalenda wanabebwa karibu wote. Hapa tununuaga tu pole pole. Aha. Na mtu tulipata kama ibaki moja. Aha, tukamwambia hata kama moja tubebe. Wacha tu mtu mwingine atanunua kesho. Hata tumewacha na ule amebaki moja. Yesu ana hata tungekumbuka tungepeana na msasa. Saa ingine bado iko tu hapo. Pesa iko kwa nini? Mnafikiria pesa iko kwa dawa, pesa iko sawa. Haleluya. Watu wa nyanya wacha kucheza nao. Hao watu ndio wako na pesa kwa nyumba. Hakuna mtu alikopa. Kuna mtu alikopa na kalenda.
Hakuna.
Yule alisema tu ni shilingi 1,100. Sasa kama wanabala kore. Kama iko Mungu Kisii. Unaona vile watu wanapenda kazi ya Mungu. Haleluya. Wameniambia hii pesa yenye walileta hapa. Kama walikupea na ukatiki fungu la 10. Ule wakikupea sasa usitiki, ibaki tu hiyo ni fungu la 10. Ibaki tu ni fungu la 10. Ukitoa itakuwa tu fungu la 10. Wakikesi mpaka Easter. Ukitiki Easter. Sasa itakuwa tu Easter. Ni vile nimejua. Tiki moja imetoka. Wakupea Jumapili ijayo. Ukipata tiki iko ndani, weka tu fungu la 10 fanya nini?
Majeshi.
Yule nimeambiwa. Amen. Kwa maana ndio Easter atatikingi kila siku. Si ametiki fungu la 10, sasa endelee na fungu la 10. Wakati akifika Easter, anatiki Easter. Akifika ile ya mavuno, anatiki nini?
Christmas, Christmas.
Unaona vile nimeelezwa hapo. Si ati tutakuwa tunazo kila kitu, lakini tunajua ingekuwa kugawa watu ingegawa. Ndio nawasema tusiweke majina. Yeye mjumbe mwenye ameshuka hapa ameniambia vile mmetiki mara moja imetoka. Sasa ukileta fungu la 10 tena unataka utiki hapo nyuma. Wewe weka tu ndani unamaliza yako, utaona ukitiki pesa iko ndani ya fungo. Mna masikio? Tunajua mkuchukua. Mna masikio? Na ulitiki. Wakikupea hata mwingine wiki ijayo bora wametiki. Ni fungo la 10, weka kifungo. Kila wiki itakuwa hivyo. Amen. Mimi nikijua hivyo. Hata yangu nilikuwa nimechukua tuweke kwa benki, alikataza. Rudishia hapa. Utawaombana unaweka ndani na unawarudishia. Wanatoa ndani pesa wanakuwekea, watakupea tena Jumaa. Nilikuwa nafikiria kwenda nyumbani, ndio watangazia mwende nazo nyumbani. Amenikataa. Kuna vitu vinafanyika hapa unafikiri vya muhimu, lakini roho inaongoza watu. Amen. Umeelewa vile nasema? Bora umetiki kwa fungu la 10. Sasa wekanga tu ndani unarudisha. Hata ukipata wewe ndiye alitiki, wewe weka tu hiyo ni fungu la 10. Ukifika Easter, ukipea siku ya Easter, utatiki mahali pa Easter, unaweka pesa hii. Na wakikurudishia fungu la 10 utakuwa ukiendelea na fungu la 10. Umeelewa?
Umeelewa vile imefaa? Kwa maana ningetaka kila siku yao ameniambia hapo, hapana, kiki moja mfanye.
Mtoshi.
Kwani mna masikio? Mwichiro nako. Nenda mali mnako. Abandi watakange hivyo. Nataka niwaambie Yesu Kristo anamwambia mna masikio na mmekuja nayo.
Huzuni na kuugua zitakimbia, mimi
Huzuni na kuugua mtafanya nini?
zitakimbia.
Sitawakimbia. Haleluya. Amen. Unaona vile nimesimama? Nimevaa nini? Unaona nimekaa namna gani? Unaona ni mbaya? Ni mbaya. Mwenye amepima huyu mtu afanye nini? Nyinyi nyote mnyoshe mkono mseme tu sababu abarikiwe. Hiyo imetosha. Sababu anajua ni sababu gani iwe hivyo. Unajua? Ona kaka kamchuti hapa. Haleluya. Ndio unacheka na wewe ndio mchuti. Ndio unapoona Yesu anazaraka kama mtu mbele. Mnakaa utukufu ikishuka. Kanisa libarikiwe yote. Nataka kanisa hili Yesu alibariki kila mtu aone mkono wa Bwana. Haleluya. Naona watu wengine wanasema tutahangaika. Magonjwa tuliyopewa hii itatolewa. Hata kusafura kufurafura kwa mwili kitaenda kwa wenyewe. Kama ni shetani, shetani atachukua. Kama ni majaribu imekatalia kwa nyumba zetu itatoka, itaenda. Haleluya. Mungu anaenda kuondoa hiyo vitu kati yetu. Tusikie furaha tukiwa kanisani. Tumuimbie Bwana.
Mimi naam, mimi ndimi niwafarijie wenye uwe unani hata ukamwogope mtu atakayekufa.
Mimi ndio nafanya nini?
Nafariji.
Yaani Mungu yuko tayari kuwafariji. Nataka niwaambie watu wangu, Yesu Kristo atawafariji. Atawapa haja yenu, maisha yenu itacheni na baraka zitakuwa juu yenu. Amen. Huduma wa Yesu uwe juu yenu. Haleluya. Mnapoangalia kuna watu watasaidia tu wabarikiwe hata kama utaongea, unaangalia tu macho peke yake unasema asante. Wanakubariki. Bwana asifiwe. Nataka Yesu anapokaa ndani ya maisha yetu, nataka kila mtu hapa awe na furaha. Amen. Angalau nilikuwa namwambia tu mwaka huu kwa na family planning ya kienyeji itatoka tu. Hapana. Ninajua mnaniogopa sana. Haleluya. Wamama mmeniogopa wenyewe. Lakini ingetoka tu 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 mara tatu tumeachana na sana. Kuongezea kuondoka na tu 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 mara tatu. Sasa huduma itaenda slow. Nadhani maona huduma itakuja kufanya nini? Nimemwambia Bwana utafanya huduma yetu iwe na shida. Tunapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yetu, nataka niwaambie kanisa, msifikirie Yesu hajui siri yenu. Haleluya. Na mama mkimpata maneno, wachana na yeye. Mtalichagoble kusindani. Hapo mere ha. Injale muluma kata kali injale muluma muluma kama kana. Nimulera maemba nyalo kulia kata kata. Anavumilia tu hapo. Lakini nataka niwaambie Yesu anawapenda na kila kitu kilicho. Mkiomba jambo litaruhusu. Mkiomba jambo litaruhusu. Lakini mkileta kiburi itaitisha. Sara uma. Sara uma. Wewe bado mdogo, usijaribu. Utapata kaka.
Wewe unani hata ukamwogope mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani, ukamsahau Bwana muumba wako,
Yes. Yaani utamsahau Bwana ndio muumba. Yaani mtu atakufa kama majani. Usiogope, ni wakati Yesu atakusingira. Amen. Vita mtapambana nawe, lakini hiyo vita itaisha. Watafika kwa ukuta, umezingirwa na ukuta wa moto, watakuacha na wanaenda.
yeye aliyetanda mbingu na kuiweka misingi ya dunia, nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aonaye.
Yaani yule aonaye tu. Yesu alitenda miujiza. Yesu alifungua watu. Yesu alifanya watu wakafarikika. Watu wakaona ushindi wa Bwana. Amen. Mimi nawaambia kutoka kanisa, usiende na miguu ngapi?
Hautapokea baraka ile siku tunapokea. Amen. Na siku moja unaweza kusema nitakula tu. Mtu alileta tu jambo kuvunja madhabahu. Miogo kunyesi na sina mahindi. Kitu kinatoshea hivi. Mimi nimekuja kuvunja madhabahu. Paulo acha kujenga kujenga watu. Kutu kubwa. Hata sijapeleka kwao hiyo miogo hawezi kula. Mwenyewe napambana tunaye. Sasa kwangu ni utajiri. Ya kuvunja madhabahu. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kufungua jana tunafikia miogo peke yake. Kumbe ni ndugu. Alivunja madhabahu pamoja na alisikia nafaka. Hata kile kitu chochote chake kilikuwa pale kwa shamba aliweka. Wanako ule Mungu anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie, ukisikia kitu kimetokea, tokea hapo masaa na wachana. Amen. Ukingojea, yaani itakuwa kwa stage. Kama uko kama namba, bo ingia hii. Enda na kabisa. Bwana asifiwe sana. Nataka Yesu akae ndani ya maisha yako. Akufungue, akutendee mambo maajabu. Amen. Haleluya. Unajua watoto wangu wanaonanga sana alikuwa anataka kupiga nyumba. Aje? Niweka kwa YouTube siku ile sana wakati nilikuja kwa sababu. Nilisema watoto wa kichwa kubwa. Ewa! Karibu ya kuye. Mabana kwa ula uzuri ni huku ya kuye. Mbali sana. Sana mali akupe mzee mkono mume ni analipa kwa ya kuye. Yaani umegusa kidonda. Bwana asifiwe. Lakini ni haraka. Wale watu, wacha niwaambie leo, ule mtu yoyote mwenye alifika akafundika na kuvunja madhabahu ataona mkono. Kabla tujaifunga utaona Mungu akikurejeshea haja ya